Coka mũciĩ nĩ atĩ baba wao, mũrũ wa nyina hamwe na andũ angĩ ao nĩ mahurũkire na atũngĩtwo nĩ mbĩrĩra. Ĩni tũgeke ũguo na mbĩrĩra na kĩrĩa kĩmũtũngĩte nĩ mbĩrĩra ciao iribotera ndũke rĩu tũkene itakĩrĩ andũ-inĩ. Ĩĩ. Haha ũũ.
Venye nilisikia sister yangu amekuja, nikaona ni vizuri tukuje tushirikiane pamoja na yeye. Sasa nimefurahi tena tena sana. Hata sikuwa nikimjua. Chenye niliangalia meno. Juu sikumwacha akiwa na kitambaa. Alafu sikumwacha akiwa na nini? Na goggles. Kwa sasa nimefurahi.
Nilitoka hapa 204 nikiwa mdogo, nikiwa na miaka 18, nikiwa msichana, lakini Mungu akanibariki, akanipea bwana, nikaolewa, nikaenda Narok, tukakosania huko na bwana, na vile tulikosana, nikaenda nikajikaisha upande wa Nyeri, na vile nilijikaisha nikakaa, nikaona tena maisha ni magumu, nikapata bwana mwingine na akanioa. Nikapatana na mtu wa bodaboda, angalau sikuwa namjua, nikamuelezea, akaniambia atanileta mpaka hapo. Sasa ndio nikakuja, nilikuta kumejengwa, hakukuwa na lami wakati huo, nikakuta kuna lami, nikakuta kumekuwa. Sasa hata sikuwa najua mahali niko, lakini nikaelezea huyo mtu, ufanya hivi unipeleke mpaka nyumbani, heri uniitize ile pesa utaniitisha, lakini uache kama umenifikisha nyumbani. Na yeye akafanya hivyo. Sasa wakati nilifika nyumbani akaniambia sasa umefika. Akaniwekea mzigo yangu chini, akaniambia sasa nyumbani ni pale. Kamwambia kaa ungeweza ungeniitia mtu mmoja kwa sababu mimi hakuna mwenye sasa najua. Ndio akakuja akaniitia mtu mmoja, akamwambia akuje anichukue. Mwenye aliitwa kuniona akatoroka juu hakuwa ananijua. Sasa mimi nikamuita, nikampembeleza, nikamwambia mimi ndio dada yako yule mkubwa. Ndio akatulia na nikamwambia akuje unibebee hii mzigo unipelekee nyumbani. Kufika ndio nikasikia baba yangu aliaga, ndugu yangu aliaga na hata wengine, anti yangu na kazini yangu. Hapo sasa nikaona, nikasikia roho yangu imefinyika, lakini nikaambia Mungu unipe nguvu. Na ndio nikatulia, na mama akakuja akaita marafiki zake na tukafurahia, tukashangilia na tukaimba na tukaomba, tukarudisha shukrani kwa Mungu. Kuna wengine sio mimi tu peke yangu nimepotea, kuna wengi wamepotea. Na saa zingine mtu alienda akapatana na mabaya. Kuna wengine walienda sasa wakakosa pesa. Kuna wengine walienda wakakosa vibarua. Wazazi naweza kuwaeleza, msilaumu hao watoto. Waitishieni na maombi na msikufe roho, kwa sababu Mungu anatenda. Vile nilienda sikuwa naamini ati mimi naweza rudi hapa. Sikuwa na simu, sikuwa na chochote, lakini na hata sikuwa naona mtu ambaye ninaweza jua nimuelezee vile anaweza nipeleka, na hakuna mtu ningeweza kuomba pesa. Pengine mtu alikosa pesa, pengine anapata ya kukula saa hiyo na kulipa nyumba. Muendelee na kuwaombea na Mungu atawafungua na atawarudisha manyumbani. Nilikuwa niende alafu niweze kupata pesa nirudi. Nikahamia huko Narok. Kukaa vita ndio hiyo ikatokea. Tukafukuzwa na tukatoroka. Sasa wakati nilihamia huko Nyeri, nilitorokea Nyeri. Wakati nilifika huko sikuwa na mwelekea, sikuwa na mtu wa kunisupport. Nikakaa huko, nikasimama mpaka Mungu akanipea bwana. Na wakati nilipata bwana ndio nikapata hao watoto sasa niko nao. Na sasa tena kukakaa nikapata mashida ingine, ile nyumba tulikuwa naye ikachomeka. Kuchomeka sasa naye tena ikakuwa tena nikarudi chini tena. Sasa ile kitu ilikuwa shida ilikuwa imenishika ni vile sasa ninasomesha nyumba, nakoboa nyumba na nikibarua ninafanya. Sasa na hao watoto Ni mimi wanaangalia juu. Mzee hana kazi, ni kibarua tu anafanya. Sasa hiyo ndio matatizo yenye ilikuwa inafanya hata ninashindwa na kurudi nyumbani. Kwa sababu kama ingekuwa ni mahali ya kutembea mguu ningekuwa nimetembea.
Hii ni mtoto yangu anapotea na miaka 18. Ngamtafuta na Naroko. Ngapigiwa simu ngaambiwa Muthoni anakuja kwa nyumba. Ngakimbia haraka halafu ngamuona. Tukashangaa, huyu ni Muthoni. Watu wengine makakuja, watu wengi makakuja hapo makanyambia kweli huyu tunakuita Muthoni, na wengine hawajui Muthoni. Watu wengi hawajui Muthoni, hata Muthoni hajui wengine. Watu makalia, wengine kilio ikaingia ndani ya nyumba kwa sababu ya kuona Muthoni. Tunasemaje? Mungu abarikie Muthoni kwa sababu ya kuja, hata Mungu tunamuona.
Tume itũra rĩa Kagaa. Na rĩu aumire gũkũ rĩ tũthiĩ. Nginya Nyoro nĩ mũmbunge.
Nĩ nyoko.
Sawa, thengio.
Twĩharĩirie nĩ ũndũ tũtiũĩ ndagĩka kana thaa rĩrĩa mũrũ wa mũndũ akagĩranĩra.
Muthoni wake ndũĩ nĩangĩũrĩte na nĩarokire. Ĩĩ mere moke ona me gũkũ.
Nĩ thayũ. Na kuma mahinda mau Mwathani ahonokirie, rĩu nĩ ngoragwo na thayũ thĩinĩ wa ngoro yakwa.
Mwathani arogocwo.
Na mũtumia wa Kimani, Kimani nĩ brother ya Muthoni ũyũ.
Ndũrĩ ũramũmenya biũ.
Watũmire njage gũcoka mũciĩ, no ngathiĩ ngĩona mũtũrĩre ũcio kũrĩa na Rumoro mbere ya Nanyuki ta kĩngĩkorwo gĩ kĩoho kana.
Haya, thiĩi. Thiĩ ũmuonie.
Ndaria nĩ ĩraiguĩka.
Nimezima.
Wacha kulia.